Haja kwa Baraza la Mji la Kaskazini B Unguja kuandaa utaratibu maalumu wa kufuatilia fedha za miradi zinazokusanywa ili fedha hizo zitumike kwa maendeleo yaliyokusudiwa kwa wananchi. Kauli hiyo ameitoa mkuu wa wilaya Kaskazini B Aboud Hassan Mwinyi katika kikao cha baraza la madiwani huko ukumbi wa Baraza la Mji Kaskazini B Unguja. Amesema moja ya utaratibu huo ni kubadilisha wafanyakazi wa ukusanyaji mapato ya miradi ili kuondoa mwanya kwa walaji wa fedha hizo.
Nawasihi sana kwenye vikao vyetu hivi tuyajadili haya mambo kwa kina, kwa undani zaidi. Panapo shaka tuulize, tutolewe shaka zetu. Hizi mali hatuhitaji kuona zinapotea, tunataka kuona zinaongezeka siku hadi siku. Na mimi kama ni mkuu wa wilaya, ndio msimamizi wa miradi yote na mali zote kwenye wilaya hii, basi nitasimamia vizuri zaidi, na endapo nitabaini chochote kutoka kwenu, sitosita kuja hapa na mnieleze vizuri kwamba wakati mnaingia tulikuwa na mali kadhaa zinazalisha vitu hivi, leo mbona zimepungua badala ya kuongezeka? Kwa hivi vikao vyenu mnavyovifanya basi viwe na tija hiyo na lengo hilo la kuongezeka mali na tija kwenye baraza letu.
Mwinyi amesema katika wilaya hiyo kuna fursa mbalimbali zitakazowavutia watalii. Ni vyema kuweka mazingira ya usafi pamoja na kutengeneza mazingira ya kukaribisha sekta binafsi ambazo zitasaidia kukuza uchumi wa Zanzibar.
Tuna wawekezaji, tutengeneze mazingira ya kukaribisha wawekezaji kwenye wilaya yetu. Sio kila kitu tunaweza kufanya sisi wenyewe. Serikali lazima ishirikiane na sekta binafsi ili tuweze kuendelea. Sekta binafsi ina umuhimu mkubwa sana, na Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar ameipa kipaumbele pia sekta binafsi ili kukuza uchumi wa nchi yetu.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Baraza la Mji Kaskazini B Hassan Ahmed Abdallah pamoja na Pili Mohamed Saidi, makamu mwenyekiti wa baraza hilo, wamesema kila mmoja ana wajibu wa kufanya kazi kwa kufuata utaratibu uliowekwa na kuachana na kufanya kazi kwa mazoea ili waendeleze shughuli za maendeleo katika wilaya yao.
Matumizi ya mwezi uliopita tumeshayaangalia tayari na hapa tunayapitisha kwa sababu yamefanywa vile tulivyokusudia, na tumejipanga kwamba tupitishe mapato na matumizi ya miezi mitatu, na tunayasimamia ili tulivyoyapanga basi yatumike inavyotakiwa.
Nikuombeni waheshimiwa, muwe mnahoji, mnafuatilia, lakini pia tuwe tunaenda kwenye mustakabali mzuri wa maendeleo ya taifa letu. Niwaambie, tusifanye kazi kwa mazoea, kwa sababu nazungumza hili, wenye viti wangu bado tunaburuzwa na makatibu. Niwaombe sana wenye viti wangu wa kamati, wao ndio wenye mamlaka ya kuweka vikao, wao ndio wenye mamlaka ya kuongoza kamati zao. Mkae pamoja, mwenyekiti na katibu mpange, ili mradi kamati zisiwe kamati mama. Nikisema kamati mama, kamati zilizolala, nikusudia ziwe kamati ambazo zinawajibika. Mheshimiwa DC, baraza letu la mji lina dharau kubwa sana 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 kwa waheshimiwa madiwani. Watendaji wa baraza la mji nidhamu zao zimekuwa mbovu. Zidi afisa utumishi wa baraza la mji, Katika mtu ambaye hajui wajibu wake, hajui nyadhifa zake, hajui cheo chake, afisa utumishi wa baraza la mji, amekuwa namba moja kwenye dharau baraza hili.
Toa shukrani kwa mkuu wa wilaya ya madiwani hao wamesema wamejipanga vyema kuhakikisha wananchi wao wanawapatia maendeleo waliokusudia na kuhakikisha fedha zinatumika kwa wananchi wa wilaya hiyo, sambamba na kuhakikisha wanapanda miti hasa katika maeneo yaliyochimbwa mchanga ili kuepusha mmong'onyoko wa ardhi.
Kwa mimi mwenyewe binafsi, namna nilivyojipanga kama kwa ni diwani, kwanza kuweza kutoa michango ambayo itaweza kusaidia kujenga katika baraza letu, lakini na wilaya yetu. Lakini pia michango hii itaweza kuwasaidia wananchi ambao kwa asilimia kubwa jicho lao ndo sisi. Hiyo ni namna ambayo tulojipanga.
Sasa hivi ni kipindi cha mvua, lakini sijapata taarifa hata moja ya kwamba tutakwenda pahala kupanda miti au tutakwenda pahala kushiriki usafi au kufanya nini. Sijapata. Naomba sana Mheshimiwa Mkurugenzi, hilo swala tushughulikie kupanda miti katika maeneo yetu. Kuna maeneo yetu mengi yaliyochimbwa michanga, miti imepungua. Maeneo yetu ya kama huko kunako KVZ, vikundi vya ulinzi, JKU, pia panahitajika kupanda miti. Kwa hiyo nakuombeni sana watendaji basi katika hizo ratiba na hizi kamati zishiriki sana katika upandaji wa miti katika maeneo yetu.
Ofisi yako ya wilaya iwaone madiwani na iwe nao pamoja sana. Kwa kila kitu tunachofanya tuwe tunafanya kama maneno yako alivyosema, kwa umoja wetu. Tunasikitika kuja kuona ofisi inatumia fedha kwa miradi ikiwa hata kama imo ndani ya wilaya hii, lakini wasimamizi wanaokushana fedha ile hatuna habari, na kwa tunahadisiwa. Hata kama itakuwa fedha ile inatumika kwa vijana wetu, lakini tulipaswa tukae pamoja, kwa sababu sisi ndio tulioibua na kuitafuta, tulishirikiana kwenye utendaji huu. Tunaomba sana hili nalo uwe nalo, ili kutupa moyo na hamasa zaidi. Hatuchukii na hatusemi kama kunafanywa mabaya, yanafanywa mazuri, yanafanywa ndani ya wilaya yetu, lakini bado tuonekane tumefanya kwa pamoja.
Lengo la kikao hicho ni kuondoa migogoro na mfarakano kwa baraza la mji pamoja na kufanya kazi kwa maendeleo ya nchi ya Zanzibar. Mtazamaji wa Zinjibar TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Mwarabu Mmadi, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.